Uhusiano wako na Konde Harmonize, yes. Ukitizama sasa hivi jinsi ilivyoanza mpaka ilivyofika, unaweza kutizama na kusema pengine mngeweza kufanya vitu tofauti,
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni miongoni mwa wasanii ambao nimemtambulisha na baada ya kumtambulisha watu wakampokea na sasa hivi anaendelea na kazi zake vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mashabiki, ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Mimi napinga sana najua mikwaruzano na migongano kwa sababu mimi binafsi hainisaidii. Mimi furaha yangu ni kuona kesho mtu anasema kwa sababu ya Diamond nimekuwa sehemu fulani, au nimekuwa hapa, au nimefanikiwa kwa sababu ya Diamond. Na sio tu Harmonize, pengine kesho kutakuwa kuna msanii mwingine atatoka kutoka Wasafi, ataenda pia kujitegemea. Iwe positive, isiyo kwa ubaya. Mimi ndio kitu ambacho nakichukia. Kwa nini iwaje sasa iwe vita, iwe ubaya? Kwani vita itatusaidia nini? Hatusaidii kitu. Na leo unaona kuna watu kama wakina Ibraah, watu sijui wakina Angela, wakina nani, hao wote sasa hivi ina maana ukiangalia ni kama wajukuu zangu mimi kimziki. Naona sawa wamekuwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu na nikaenda kuwatoa watu. Na naamini atawashika wengine. Lakini na mimi pia tunaendelea kuwatoa na watu wengine tena. Watu kama wakina Zuchu sasa tumewatoa ambao wanafanya vizuri, inshallah baadaye nao wataenda kuwatoa watu wengine. Sasa nafikiri ndio kitu ambacho sisi tunafaa kukitazama kama Watanzania. Ndio tukienda kwenye topic ile, Watanzania wanapenda sana kuona nani ni bora kuliko fulani kwenye nchi. Sio nani namba moja. Ukiangalia Nigeria, ukisema msanii namba moja nani Nigeria, unaweza usimpate. Wote wanafanya vizuri. Lazima Tanzania tuende tufike huko. Tusifike hatua ya kwamba ili fulani afanye vizuri lazima amshushe mtu fulani. Ili fulani afanikiwe lazima fulani adondoke. Hatuwezi kufanikiwa.
lakini jinsi ilivyotokea tu mpaka mkaenda njia tofauti, mnadhani mngeweza kuitengeneza kwa pengine kwa ukimya zaidi kuliko kurushiana maneno?
Ukiangalia kiukweli mimi sikuwahi kurusha maneno, sikuwahi kufanya hivyo vitu, lakini najua kiubaya, kwa bahati mbaya niseme, Watanzania wanamuziki wengi wanaamini kupata trend au kufanikiwa zaidi au pengine uonekane au jambo lako liende, lazima umtukane Diamond, lazima uvunje heshima. Na kitu ambacho kinakuwa kinasikitisha kwa sababu kwa nini tuishi vizuri alafu baadaye tuishie katika, yani kwa mfano kama mimi wewe umenikirimu vizuri, kwa nini baadaye niishie kutukana? So mimi nafikiri nitoe rai kwa wasanii wote, sio tu wa Wasafi, hata wa nje wa Wasafi. Sisi wasanii wa Tanzania tuna kazi kubwa sana ya kupromote na kukuza sanaa yetu. Tuepuke sana kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Tuepuke kupondana, tuepuke kurudishana nyuma. Tushikane mkono, tusapotiane ili muziki wetu ukue. Ili rais wetu awe na furaha. Tunapokuwa tunakoruzana hata rais mwenyewe anachukia. Tunapokuwa tunagongana, yani serikali inakuwa sasa inashindwa hata kutusaidia. Unajua hivyo. So mimi ni rai yangu na naomba sana, na kesho na kesho kutwa pia leo tuenda kutambulisha wasanii wengine wawili mwaka huu. Na pia mwaka huu pia sio kila msanii aliyekuwa Wasafi atakuwepo, kuna wengine pia watatoka waanze kujitegemea kufanya shughuli zao. Lazima tuwaunge mkono, tuwasupport. Tusiwatengenezee sasa kama ni vita ni chuki na Diamond, hapana. Hatuwezi kukua na wasanii Wasafi miaka yote wale wale, ni uongo.
Sawa sawa.
Hatuwezi kusema leo tuko na Mbosso au tuko na Zuchu au tuko na Ray vanny au na Lavava miaka yote mpaka kufa, haiwezekani. Lazima nao waanze kujitegemea, waanze kuwasupport na watu wengine, na Wasafi ichukua wasanii wengine pia nao iwanyanyue. Tunyanyue wasanii wengi na wao waendeleze kuwanyanyua. Hiyo mimi ndio faraja yangu sana. So muona huku ilikuja feedback mbaya sana. Wasafi wameisha, hamna kitu, mlaba hamna. Ukiposti kitu unaposti kazi yako mpya, mtu anakuandikia hivyo, mmekosa hata mlaba, sio na muziki nyie. Sasa vinakuwa avikasa. Alafu nakwambia kweli, a day before that Ray vanny alikusanya mraba wa Tetema wa milioni 200 na kitu, 100,000 USD. Sasa nikasema mtu anamwambia yupo katika top 10 ambao wanaongoza wafiki hata milioni 10 sio milioni 20 kuchukua. Wakati mtu kakusanya mraba wa milioni 200. Unasema vipi watu kwa nafikiri labda nia nzuri, na nadhani tulichokuwa tunatafuta ni nia. Tumepata nia nzuri ya rais, tumepata nia nzuri ya waziri, na nitaongea fact kwa ukweli kabisa. Waziri wa sanaa na michezo sasa hivi ana nia nzuri sana. Mimi nilikuja nimezungumza naye sana. Unamuona mtu ambaye huyu ana nia kufanya kitu. Lakini mwanzo alikuwa nadhani ile timu, na akanihakikishia akasema sasa hivi timu tunaweka kwa sawa, na namwombea kwa Mwenyezi Mungu aweke timu sawa, kwa sababu muziki ni biashara kubwa.
Kwa hiyo ikiwa sawa utashiriki.
Ikiwa sawa tangaa namna ipi inafaa kuwa sahihi ya kushiriki kiwa haki kabisa. Mimi nitakwambia ukweli, mimi natamani sana kuwawezesha wanamuziki tofauti tofauti, sio tu Tanzania, sehemu tofauti tofauti, kwa pamoja tukue. Wakati mwingine najisikia unyonge kuona kama kushindana na mtu. Mimi natamani nitoke hapa nishindanishwe na mwanamuziki wa nje ya Tanzania ili kuleta heshima na sifa katika taifa la Tanzania. Sio mbaya kushindanishwa, hata wanamuziki wa Marekani wenyewe kwa wenyewe wanashindanishana. Ila naona sisi soko letu halijakuwa bado. Tuna mtihani mkubwa wa kukuza soko. Alafu Tuzo zinaleta sometimes pia maneno, zinaleta chuki, zinaleta vitu.
Kwa hiyo wasiwasi wako ni kuwa kama unaweza ukashiriki ukawa wewe tu ndio unashinda.
Siyasema hivyo, lakini I feel like of course najua kushinda nitashinda. Na siongee wake ni tuongee na ukweli, tuongee kushinda najua nitashinda. Tuongee fact na ukweli. Kushinda najua nitashinda, sio kidogo sana. Naamini hiyo katika Mwenyezi Mungu. Na naamini kabisa kwamba nafanya kazi nzuri na watu wengine sometimes wanasemaga, unajua Diamond ndiye ni mjanja sana mfanya biashara. Huwezi kuuza bidhaa mbovu. Mtu anakuambia Diamond unajua mfanya biashara sana. Juzi kuna watu waliona kwenye posti zangu wakati niko huku nafanya media tour, wakasema unajua huyu mjanja sana, unajua sana kufanya biashara. Sifanye biashara tu ya muziki. Kwanza nina talent. Nilianza kuwa na talent. Kwa sababu wakati nimeanza sikuwa na fedha. Nilitoa naenda kamwambie, nikatoa Mbagala, nikatoa nitarejea, watu wakapenda talent yangu. Alafu talent yangu sasa nikaamua kuiwekezea. Na nimewekezea katika misingi ya kibiashara kama biashara. So mimi siendi tu na biashara, mimi nina talent. So of course nitashinda.
Sasa tuzungumzie kipindi cha Netflix.
Yes.
Umekipamba sana.
What?
Kwa ujumla uzoefu wako ilikuwaje wakati mnatengeneza?
Ilikuwa unajua mimi sikuwahi kushoot movie kabisa, na nilikuwa nakwepa kwa sababu najua ule muda wa kushoot, kama na shoot music video tu nachukua siku nzima, sometimes siku tatu, nikajua movie au hizo mambo zitachukua muda sana. So kweli ilichukua muda sana na ilikuwa experience mpya kwangu na nilipenda, though nilikuwa nachoka sometimes, unaona kama dufu, na ndio maana ukiangalia kiuhalisia katika ile sipo sana. Yaani nilienda afu kuna time nikawa sipo kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine.
Unachoka.
Ilikuwa ni hey, so though imenifunza kitu na nime experience kitu kizuri.
Umejifunza nini?
Nimejifunza kwamba kuna mambo mbalimbali kabla kwenda kwenye content zenyewe kwanza. Nimejifunza kwamba watu wanaofanya movies, wanaofanya the reality, wanafanya kazi sana na wanachoka na wanapaswa kuheshimiwa. Lakini imetengeneza ukubwa sana wa brand yangu kidunia. Maana mwanzo ilikuwa Kiafrika, Kitanzania, sasa hivi imekuwa kidunia. Kila napoenda kila mtu, maana nimefika huku si mzungu, si mchina, kila mtu kutana naye kwanza wengine hawajui masuala yangu ya muziki, wanajua kusana ile reality. So ni kitu kikubwa amenifunza kuchukulia serious zaidi next time. Na kingine, sasa kwenye content wise imenifunza marafiki, because I didn't expect nilichokiona. Yani after, kwa sababu unajua ilivyo mnafanya ni maisha ya uhalisia, maisha ya ukweli.
Hakuna script.
Hakuna script, lakini labda just a little bit, kidogo sana, lakini sasa maisha ya ukweli, alafu maisha ya ukweli asilimia, nitakwambia kweli, asilimia 99 ni maisha ya ukweli. Asilimia 99 kama sio 98 umo maisha ya ukweli. So imenifunza kuwa makini na watu, na waita marafiki, na waamini marafiki. Na
Hiyo na wasiwasi kwamba watu wanaweza wakaja kugeuka.
yes, of course, kama kwenye show umeona kilichotokea. Andile ni mtu ambaye alikuwa ni besti yangu, rafiki yangu, namwamini, namwambia udhaifu wangu. Namwambia mimi bwana, kasoro tatizo langu mimi ni mtu wa toto, nilikuwa namwambia hivyo. Namwambia bado damu yangu nachemka. Huyu mwanamke namheshimu sana, nampenda sana, na kanijalia kanibariki watoto wawili, watoto ambao nawapenda sana, na kwa namna moja nyingine najua nikisema tuwe serious nitakuwa na mdisappoint sana. Nikimdisappoint tutagombana, tutashindwa kulea watoto, atanichukia. Sasa lazima niishi naye kwenye kumheshimu, na ndio maana ukiangalia ilikuwa kuna wakati akifika mimi hata kama kuna mtu ambaye niko labda naye kimahusiano, namweka heshima yake, naweka watu wengine pembeni, na kuwa naye namtreat as a queen. Sasa Andile nilitegemea anaboreshaje uhusiano wangu mimi na mama watoto wangu, ili kuona kwamba pengine labda angeweza, kwa sababu rafiki yangu kunishauri, nikabadilika tabia yangu, nikabadilika mwenendo wangu, na basi kutulia na familia yangu. Lakini yeye ameamua kunizunguka. Na mimi namhadisia story, yani yeye kumbe ananizunguka, anatamani nilichokuwa nacho. Sasa
Lakini Chibu, ukitizama si ndio maisha ya Kiafrika hayo?
yes. Yes, sana, hususan Afrika sana. Lakini sasa wakati mwingine unakuwa kiuhalisia hujui ukweli. Unasema tu labda pengine, unajua binadamu tuna dhana. Labda huyu atakuwa tofauti, akikuchekea kidogo, akikwambia hivi unaamini anaweza kuwa yupo sahihi. Lakini imenifunza kwamba unatakiwa kuwa makini sana kwenye maisha marafiki. Alafu usiwaambie watu mambo yako. Maana mtu akakaa, alafu weka mipaka kati yako na familia.
Wewe umeweka wazi kabisa kwamba na nukuu yako inasema I'm a player, kwamba wewe ni
Yes.
Kweli.
Baharia wa Buza. Hiyo ukiitizama unaweza ukitizama kwa mitazamo miwili. Kwa vijana wanaokua wanaweza wanaokutizama wanafikiri kwamba pengine ni kitu kizuri kufanya, lakini kwa mtazamo mwingine si jambo jema sana kwa jamii inapokuja kwenye heshima.
Yes. Yes. Kweli. Kwenye mchezo ule, kwenye reality ile, hii inaitwa reality. Kuna namna ilibidi kuna vitu vizungumze ili kumjenga mtu. Najua kila mchezo, kila movie au series au reality inatakiwa kuwa na funzo ndani yake. Kila mtu ndani mule akienda kuplay akijifanya yeye ni decent, watu hawezi kujifunza kwenye maisha. Sasa ukatazama movie, hakuna kubwa la maadui, hakuna styling, mjui styling, kila mtu yeye ni asa movie taboa. Sasa lazima kuna vitu uvionyeshe ili kuifundisha dunia kwamba bwana, ukifanya hivi madhara yake ni haya, ukifanya hichi madhara yake ni hichi. Kwa mule ilibidi niwaambie karakta yangu niliyokuwaga nayo. Nilikuwa na sio nilikuwa namwambia nilikuwaga nayo.
Uko nayo au bado uko nayo?
Nilikuwaga nayo. Sio namwambia bwana mimi ni mtu wa hivi. Kwa hiyo huyu namheshimu.
Mtu wa kupenda watoto.
Na unajua sasa unapokuwa kwenye ukuaji wetu bwana tunapitia vitu vingi. Kwenye ile sasa unapokuwa damu inapokuwa inachemka na damu inapochemka kibinadamu unajua tena. Na sisi wengine bwana Waislamu watu wake wanne japo sijaoa bado. So nilikuwa namuelezea namna ya
Kwa hiyo damu imepungua kidogo kuchemka sasa hivi.
damu imepungua. Sasa hivi imetulia.
Kwa hiyo wewe sio player.
Hapana, no, sio.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Taarifa za mimi kutaka kuoa. Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa unajua muda, ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama wewe unatakiwa wewe sasa hivi, jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndo anakupangia wewe uoe lini na uoe nani.
Hapana, kwanza wanamkosea sana mama yangu. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi kule nitapangiwa na mzazi. Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia kabisa.
Kwa hiyo sasa huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar sio?
Hata kweli sijajua bado.
Unajua nakutizama hapa sasa hivi kama utangazi ndoa utakuwa kwenye matatizo, na umeniambia kwamba umeacha kuwa player.
Yeah, of course kweli kweli nimeacha, lakini sasa sisi bado unajua sisi bana tumefundishwa Waislamu kuna husuda na hasada, vitu kama hivyo. Yaani sasa ukianza kuweka wazi mambo kule tunapotoka watu kwa hii tena